Okay, mi kwanza ni CEO wa Mo Assurance, lakini zaidi ya hapo ni mpenzi wa Simba. Natangaza hiyo hadharani. So Mo Assurance ni kampuni ambayo ilianza mwaka 2007. So tupo hapo siku nyingi. Na sisi ni kampuni ambayo tunauza vitu vingi tofauti ya bima. Tunauza bima ya magari, bima ya moto, group personal accident, vitu kama hivyo. Na kama miaka 3-4 tuliamua kuingia kwenye mambo ya bima ya afya. Uhusiano na Simba haijaanza leo. Imeanza kama miaka 3-4 iliyopita. Product ya kwanza ambayo tuliwauzia Simba au ilikuwa sponsored, ilikuwa group personal accident. Ile ilikuwa kwamba accident wakati wanacheza wakiumia, ndo bima hiyo, haikuwa bima ya afya. Lakini mwezi miwili au tatu iliyopita tulikuwa tumetoa proposal yetu Simba ambao tuliomba kuwa fadhili kwenye hiyo sekta ya bima ya afya, kwa sababu wote tuko hapo tunajua ukubwa wa Simba. So tunajua hata sisi kama kampuni yetu ya bima kuhusiana na Simba tumeshafika lengo zetu ambao tunategemea. So kuongea kuhusu hiyo product yetu, hiyo product ambayo tumesema ya bima ni kwa ajili ya kila mchezaji, Simba senior team, Simba Queens na pamoja na administrators, wale ambao wanakaa ofisini pia ambao wanafanya kazi pia wanapata bima. Hiyo bima ni kwa ajili ya main member, mke wake au mume wake pamoja na watoto wanne. Hiyo ndo kitu ambayo tumeamua. So hiyo definitely tuna hakika sasa mchezaji akicheza uwanjani anafikiri kufunga magoli, sio kuwa na matatizo nyumbani ya afya. So sisi kama kampuni tumeamua kutoa hiyo bima ya afya. So hiyo afya zipo kwenye category tofauti. Kuna inpatient ambao ni category ya watu ambao wanalazwa. Kuna outpatient ambao ukipata matatizo unaenda unatibiwa unarudi nyumbani. Alafu kuna vitu vidogo ndogo ambao sisi hatuchukui yenye maana, lakini inasaidia vitu kama dental, ukiwa na matatizo, kuna matatizo ya macho, yote ipo kwenye hiyo product. Lakini zaidi ya hapo tumeongeza kitengo kingine ambao ni muhimu kwa wachezaji, hiyo ni sports injuries. So sisi tunataka kuwa kama watu wetu wazungu ambao wanaangalia wachezaji wake, na mimi nimefurahi kwamba Simba wamekubali kuchukua hiyo product ambao inawasaidia wachezaji wake pia. So hiyo ndo product zetu ambao tuna cover timu ya Simba wote kwa kila kitu, inpatient, outpatient na vitu kama hivyo. So hiyo ndo product zetu. Asante sana.
Asante.
Asante Mr. Gregory, usiondoke hapo. Sasa tuna matukio matatu yamesalia, maswali na majibu, lakini vile vile kusaini mkataba na mwisho kabisa ni kukabidhi dummy check. Sasa tuanze hili la maswali na majibu ili tukimalizia haya mawili ya mwisho iwe ni kumaliza na kuondoka. Swali lako ukiuliza utasema unalielekeza kwa nani, aidha kutoka Mo Assurance ama kwenda Simba Sports Club. Karibuni. Karibu.
Naitwa Hamis Juma, natoka Global TV. Swali langu sijajua nitalianza kwa nani, lakini swali langu umesema inawahusisha wachezaji wanapoumia. Je, wachezaji kutoka katika timu za vijana inawahusu hiyo bima ama vipi?
Okay.
Yeah, so yeah, hiyo bima ni kwa ajili ya Simba wote,
Karibu.
Wanaume, wanawake?
wanaume, wanawake, watoto, makocha, administrator. Ukiwa na umeshasajiliwa na Simba uko covered.
Mwajiriwa wowote wa Simba Sports Club atakuwa covered na bima ya afya ya Mo Assurance.
Sawa. Kwa ufupi, Simba tuna timu tatu: Simba kubwa, Simba ya wanawake kwa maana Simba Queens na Simba Under 20. Wote hawa wanahusika na hii Mo Assurance, wao pamoja na wategemezi wao wanne. Kwa hiyo kama ni mke na watoto wote watahusika na hii bima ya Mo Assurance. Ukiwa tu wewe ni Simba Sports Club, maana yake ni kwamba unahusika na Mo Assurance. Swali jingine?
Mimi naitwa Swale Kasim, natokea B24. Swali langu ni kwa jamaa Mengo kwamba Hii assurance kama ni kwa matibabu ya ndani au hata nje?
Hiyo bima ni ya zote mbili. Kwanza unapata matibabu ya ndani, alafu ikizidiwa unapelekwa nje.
Sawa. Twende.
Bwana, mimi naitwa Ali Mzuri. Swali langu naelekeza kwa CEO hapo. CEO amesema kwamba ni ukiacha kuwa wamepata nafasi ya kutibiwa, lakini kuna kitita cha fedha kimetajwa milioni 250 kwa mwaka. Simba anaingia mkataba wa miaka mingapi chini ya Mo Insurance?
Hiyo, sorry.
Yeah, ni mkataba wa miaka 2. So pamoja na bima ya afya kila mwaka kuna hela ya ziada inaongezewa zaidi ya milioni 100, ndo 2 years contract.
Ehe. Rama, au ndio kwa hilo?
Swali langu lilikuwa hilo hilo, nilikuwa nataka
Ah, okay. Haya, Hamza.
Mimi swali langu ni kuhusiana, ulisema kuna hospitali lakini hatujasikia zikitajwa.
Ni nyingi.
Hospitali ni nyingi sana.
Ni nyingi. Ukiangalia Dar es Salaam kwanza kuna hospitali kama 100. Pamoja na hayo, Mo Assurance wamejiongeza. Wamesema kama leo mtu anaishi Chanika au anaishi Mbweni na hujaona hospitali yako kwenye ile list, wao watatafuta namna yoyote kuhakikisha ile hospitali inasajiliwa, na kama unahitaji huduma unaweza kuenda kupata huduma na watahakikisha kwamba unatibiwa.
Kwa ufupi, hospitali zote kubwa za Tanzania hii Mo Assurance na cover. Mawili ya mwisho. Naam.
Mkataba kati ya Mo Assurance na klabu ya Simba kuna vigezo kwamba ni limit kwa ajili ya Simba Sports Club peke yake, ama every team has got an equal chance ya kusaini mkataba na nyie ama kuingia ubia na nyie kwenye masuala ya bima?
Mr. Leroy. Ikitokea Ihefu wanataka kuingia mkataba na Mo Assurance.
Of course. Of course.
Yeah, kuna fursa ya kufanya hiyo.
Fursa.
Huu ni mdhamini ambaye anauza bidhaa. Kwa hiyo anaweza akamuuzia yoyote bidhaa yake ambaye atakuwa amekidhi vigezo. Hajaja Simba kwa sababu yeye ni Simba, amekuja Simba kwa sababu yeye ni mfanyabiashara. Kwa hiyo anaweza akamuuzia yoyote bidhaa yake. La mwisho, Nasibu.
Sawa, swali langu mimi ni kwa CEO. Tumeona awali kulikuwa kuna makubaliano ya bodi ya ligi pamoja na benki ya NBC kuhusiana na bima kwa wachezaji na mabenchi ya ufundi kwa timu za ligi kuu soka Tanzania bara. Nyinyi kama mmepiga hatua moja mbele kabla ya zoezi lile ambalo tulikuwa tukitambulishwa siku ile halijakamilika. Ikitokea zoezi lile limekamilika na nyinyi wakati huo mpo na Mo Assurance, pengine ni vitu gani ambavyo mtavifanya kwa ajili ya kuwa miongoni mwa wale ambao watakuwa wanapata huduma hizo kutoka bodi ya ligi pamoja na NBC, lakini wakati huo mnaendelea na Mo?
Okay. Uzuri ni kwamba tulivyoanza hii zoezi, tulianza na bodi ya ligi, tulianza na dhamini mkuu wa bodi ya ligi NBC pamoja na ile kampuni ambayo ilitajwa mazungumzo. Na uzuri wa bodi ya ligi na NBC, fursa ni kwa ajili ya timu. Leo mtu hawezi kukuchagulia unatumia kamera gani au simu gani au viatu gani. Wanakupa fursa tu kwamba leo bodi ya ligi inafanya kazi na kampuni fulani. Kama Simba iko tayari kujiunga na hii kampuni, fursa ipo. Kama Simba inaamua kujiunga na kampuni nyingine itafanya. Na kama sio, kazi yangu ni kuangalia value for money. So nimekaa na ile kampuni, nimekaa na kampuni mbalimbali, naangalia zile proposal, alafu niliona kwamba kampuni ambayo inanipa value for money ni Mo Assurance. So zoezi nzima tulianza na bodi ya ligi na NBC.
Kwa lugha nyepesi ni kwamba tuna baraka kutoka bodi ya ligi. Bodi ya ligi wanafahamu nini ambacho kinafanyika, na tulimwalika hapa mtendaji mkuu wa bodi ya ligi Almas Kasongo, lakini kwa sababu amebanwa ametuma wawakilishi wake. Kwa hiyo sio magendo, ni jambo halali. La mwisho, Nasibu, kwa upendeleo tu.
Sawa, pengine CEO, kwa sababu unahudumia timu mbalimbali, unahudumia Simba ya wakubwa, Simba Queens pamoja na za vijana, pamoja na benchi ya ufundi, pamoja na viongozi na wafanyakazi wote wa Simba. Simba inafanikiwa kwenda kuokoa kiasi gani cha fedha kwa msimu ama kwa mwaka baada ya mkataba huu?
Kitu kikubwa, nikiangalia mwaka jana tu, taasisi imespend zaidi ya milioni 350 kwenye matibabu.
Leo Aishi uwanjani anapata concussion, moja kwa moja Muhimbili MRI, milioni 1 gone. Shomari uwanjani yuko kwenye training kagongwa, moja kwa moja hospitali MRI. So kama taasisi tulikuwa na spend kwa mwaka milioni 300 kwenye matibabu ya wachezaji. Juzi tu tumeona Hassan Dilunga akaenda South Africa. So Mo Assurance kupitia udhamini wao wametuokoa na wametusave zaidi ya milioni 300 kwa mwaka. So kama Simba tunajivunia pamoja na fedha ambao wanawekeza, wamesave 300 million kwenye taasisi kwa ujumla. Ni kitu kikubwa na tuwapigie makofi tena. Asante Mo Assurance. Na hii ni fursa kwa timu zingine. Uzuri ni kwamba Mo Assurance wako tayari kufanya kazi na timu zote na wametengeneza bidhaa maalum kwa ajili ya wanamichezo. Hata kama timu yako haitakuja, wewe mchezaji binafsi unaweza kuja privately, unaweza kusema mimi ni mchezaji, naomba nipate bima, wako tayari.
Asanteni ndugu zangu waandishi kwa maoni.